Mfano mzuri, target yetu ya kuongeza mapato ni kwamba ili serikali iendelee kupata fedha nyingi na tuweze kujenga hata bandari yetu ya Kalemba, ambapo bandari ya Kalemba inaenda kuweka urahisi mkubwa sasa. Unaweza kutoa mizigo katika stesheni ya Dar es Salaam kupitia reli yetu, kupitia Tabora mpaka hapa Mpanda, ambapo baada ya hapo sasa kuna kilomita 24 kwenda ziwani, Ziwa Tanganyika, ambapo kwa namna moja au nyingine katika eneo la Ziwa Tanganyika tunakwenda kupeleka mizigo katika nchi jirani ya Kongo. Kwa hiyo sasa hivi kupitia port manager na timu yake, upembuzi yakinifu umeshafanyika na wakati wote bandari itaanza kujengwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani ya Kongo. Na faida kubwa itakayopatikana katika mkoa wa Katavi, tutaweza kuuza mazao yetu katika nchi ya Kongo, lakini pia tutaendelea kupata faida kubwa kutokana na biashara za madini ambazo zinazoendelea kwetu. Mkoa wa Katavi tuna madini na wenzetu wana madini mengi zaidi. Lakini jambo lingine ni kwamba kupitia bandari hii ya Kalemba inakwenda kutusaidia kwa maana kwamba kuokoa barabara zetu ambazo barabara inayotoka Dar es Salaam inakuja kupitia Iringa, Njombe na kadhalika. Tunaweza tukatumia reli sasa kusafirisha mizigo kuitoa stesheni ya Dar es Salaam kufikisha mpaka hapa Mpanda. Tukishafikisha Mpanda tuna uwezo kufikisha bandari ya Kalemba na tayari kupeleka mizigo yetu Kongo, na tukaachana pia tukapunguza kasi ya mizigo kwenda Kongo kupitia barabara ya Zambia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine bandari hii ni muhimu na tunaendelea kukabiliana nayo kuhakikisha kwamba hii bandari inajengwa na kwa maslahi ya taifa, ni kwa maslahi ya uchumi wa Tanzania. Lakini pia katika mkoa wetu wa Katavi, kwa upande wa biashara, biashara zilizoko hapa ni biashara za mazao, lakini ziko biashara za madini. Yako madini aina ya dhahabu yanazalishwa kwa wingi, na mpaka hivi sasa tunaendelea kuuza madini katika masoko yetu yaliyoko hapa lililofunguliwa katika mkoa wetu wa Katavi. Na trend tulionayo, tunaendelea kuweka mikakati mikubwa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakuja kuuza dhahabu katika soko letu ambalo tumelifungua hapa.
Kwa majina naitwa Saleh Mbwana Muhando, mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Naomba awali ya yote nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika wilaya yetu ya Tanganyika, msafara wote huo ambao umeongozana na meneja wa bandari zilizomo kwenye ziwa letu Tanganyika. Moja ya mambo makubwa kabisa ambayo yamefanywa na yanaendelea kufanywa na serikali yetu ya awamu ya tano ni hili la mradi wa ujenzi wa bandari katika mwambao wetu wa ziwa Tanganyika eneo la Kalemba. Mradi huu kwa kweli uko katika hatua za mwisho kuanza kwa sababu taratibu zote karibia zimekamilika. Na hatua iliyobaki sasa ni ya mjenzi au mkandarasi ambaye amepewa hili jukumu kuanza kuja site na kazi kuanza kufanyika. Na kimsingi kwa hatua ya kwanza mradi utakuwa na hatua mbalimbali, lakini hatua ya kwanza kwa maana ya phase 1, mradi huu utagharimu takriban bilioni 25. Na hiki kwa wananchi wa Tanganyika ni jambo kubwa, kwa maana kwamba tunaamini mradi huu utafungua milango ya kibiashara kati ya wilaya ya Tanganyika, lakini kwa maana ya mkoa wa Katavi na nchi jirani ya Kongo. Wilaya yetu ya Tanganyika ndio wilaya ambayo inapakana na nchi jirani ya Kongo, kwa maana kwenye mpaka wa ziwa Tanganyika. Na kimsingi hili lilikuwa ni hitaji kubwa sana la muda mrefu la wananchi wa wilaya ya Tanganyika na kwa maana mkoa wa Katavi kuunganishwa na nchi jirani, kufungua milango ya kibiashara. Na moja ya hitaji kubwa ilikuwa ni uwepo wa bandari ya uhakika ambayo ingeweza kuruhusu vyombo mbalimbali vya usafiri wa maji kuweza kutia nanga pale na kuweza kuunganisha shughuli za kibiashara kati ya mkoa wetu kwa maana wilaya yetu na nchi jirani ya Kongo, hususan maeneo ya Moba, Kalemie lakini na Lubumbashi. Kutoka Kalemie kwenda Lubumbashi sio mbali sana, lakini pia kwa maana ya kwenda Moba, kutoka Kalemba kwenda Moba ni eneo karibu zaidi. Kwa hiyo eneo hilo lina watu na wananchi wengi sana upande wa pili wa DRC ambao kimsingi mahitaji yao mengi wanahitaji wanapata kutoka upande wetu wa mkoa wa Katavi kwa maana ya wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba ujio wa mradi huu utatoa fursa kubwa sana ya kuinua uchumi, shughuli za kiuchumi katika eneo letu la wilaya Tanganyika na mkoa wetu wa Katavi na mikoa mingine ambayo itatumia bandari hii kwa ajili ya kusafirishia mizigo na bidhaa nyingine muhimu. Kwa maana tunaamini hata thamani ya mazao yetu itaongezeka.
Wakulima ni wazalishaji, ardhi ya wilaya Tanganyika ina uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara. Kwa hiyo kwa ujio wa bandari hii, maana yake kwamba itarahisisha usafirishaji wa mazao kama mchele, mahindi. Na sasa hatutaki kusafirisha mahindi, tunataka kusafirisha mchele, lakini tutasafirisha na unga, kwa sababu tunakwenda kwenye kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano wa ujenzi wa viwanda, kwamba mazao haya yatakuwa yanaongezewa thamani, yanakuwa processed, tunayapaki na tutatumia bandari hii kwa ajili ya kupeleka mazao yetu au haya mazao ambayo yatachakatwa viwandani kwenda katika nchi jirani ya Kongo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.